Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mbunge wa Githunguri kutoka kule Kiambu County, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba sasa hivi yupo taabani. Habari zinasema ya kwamba huyu ni mbunge ambaye ameanza kuwa msaliti. Yeye ni kama anamfanyia William Samoei Ruto kazi ili hali bado yuko kwenye upande wa upinzani. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia vile ambavyo huyu Gathoni Wamuchomba alihudhuria mazishi ya babake Kimani Ichung'wah, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Na baada ya yeye kuhudhuria yale mazishi ya babake Kimani Ichung'wah, wananchi wamekuja kusoma jambo fulani. Wamekuja kuona ya kwamba huyu kiongozi hatuwezi tukamwamini tena. Huyu ni kiongozi ambaye anamfanyia William Samoei Ruto kazi, kwa sababu kama kweli angekuwa anafanya kazi na upinzani hangedhubutu kwenda kwenye yale mazishi ya Kimani Ichung'wah. Kati ya wabunge wote ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto, hasa wabunge ambao wamekuwa wakijihusisha na Rigathi Gachagua, hakuna mbunge hata mmoja ambaye alihudhuria yale mazishi ya babake Kimani Ichung'wah isipokuwa Gathoni Wamuchomba. Na kwa hivyo yeye kuelekea kwenye mazishi ya babake Kimani Ichung'wah alifanya makosa moja kubwa sana. Haijalishi ni mambo ngapi ambayo amekuwa akisimama na wananchi, haijalishi amekuwa akiwatetea wananchi. Kama aliamua kwenda kwenye mazishi ya Kimani Ichung'wah, inamaanisha kwamba yeye hawezi akaaminika tena. Na sasa hivi watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye ameanza kupingwa na wananchi ni huyu mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba. Yaani ni kama haamini vile ambavyo wananchi wamebadilisha mtazamo wao na uongozi wake pale kwenye eneo bunge la Githunguri, na vile ambavyo amekuwa akijihusisha na viongozi wengine wa upinzani. Watazamaji wangu, baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, kama kuna mbunge ambaye alianza kupinga utawala wa William Samoei Ruto wa kwanza kabisa kutoka kule Mlima Kenya ni huyu Gathoni Wamuchomba. Yeye alianza kutofautiana na serikali ya William Samoei Ruto na amekuwa akipinga serikali ya William Samoei Ruto hiyo miaka yote. Alipinga impeachment ya Rigathi Gachagua, akapinga finance bill, na tumekuwa tukiona vile ambavyo amekuwa akitaka haki na usawa kwa wananchi, amekuwa akitaka wananchi wapate uongozi mzuri. Lakini alipotufanya makosa ya kuelekea kwenye mazishi ya babake Kimani Ichung'wah, hapo ndio imani yake na wananchi imeishia. Sasa huyu ni kiongozi hawezi akaaminika tena. Yeye anaonekana kama ni spy, amekuwa akibeba mambo ambayo yanafanyika kwenye upande wa upinzani na anayepelekea kwenye upande wa William Samoei Ruto. Hii inamaanisha kwamba William Samoei Ruto huenda amekuwa akijua lolote ambalo limekuwa likipangwa ndani ya upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua sasa hivi. Huyu Gathoni Wamuchomba, mtazamaji wangu, yeye amekuwa rafiki wa karibu wa Rigathi Gachagua na amekuwa akisimama sana na Rigathi Gachagua. Hata kipindi Rigathi Gachagua alikuwa anafanyiwa impeachment, huyu Gathoni Wamuchomba alikuwa sako kwa bako, rafiki wa karibu sana kupinga ile impeachment. Lakini sasa vile ambavyo ameanza tena kurudi kwenye upande wa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, anaonekana sasa ameanza kuwa msaliti, anataka kurudi kwenye upande wa UDA. Kumbukeni huyu Gathoni Wamuchomba, mtazamaji wangu, ni mbunge wa UDA na hajawahi kujiuzulu kutoka kwenye upande wa UDA. Cha pili, hajawahi kuchukuliwa any disciplinary action hata baada ya kuasi UDA na kuanza kupinga UDA. Yeye amekuwa tu akiipinga, lakini unaona UDA haijawahi kuvunja kimya kuhusiana na msimamo wa huyu mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo vile ambavyo UDA imekuwa kimya, pengine yeye ako pale kwenye upande wa upinzani ili kupatiana mambo ambayo yanapendekezwa kufanyika pale kwenye upande wa upinzani dhidi ya serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi wananchi wangu watazamaji wamekuja kuona ya kwamba hapa huyu ni mbunge ambaye tuweze tukamwamini. Kama anaweza dhubutu kuelekea kwenye mazishi ya Kimani Ichung'wah, mazishi ambayo viongozi wa upinzani wengine hawakuhudhuria, inamaanisha basi huyu ni kiongozi ni msaliti, na kwa hivyo hatuwezi tukakubaliana naye tena. Ni kiongozi ambaye amekuwa akimfanyia William Samoei Ruto kazi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo huyu mbunge alienda kule kwenye mazishi ya Kimani Ichung'wah ama babake Kimani Ichung'wah, na baada ya hapo wananchi wamekuwa na maoni gani? Wananchi wataweza kumwamini tena? Hebu sikiza ujumbe wa mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gathoni Wamuchomba aumire o kũrĩa arĩ Agĩũka akĩngora akĩnjĩra we must bring back sanity to our people, na no nginya tũikare tũkĩaragĩria andũ aitũ tondũ tũtirĩ twatuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a gũthũkangia indo na nĩ ithuĩ andũ a gũcina indo, na tũkĩanjia harakati cia gũtigĩrĩra nĩ twacokanĩrĩria atongoria mathiĩ marĩrie andũ na mere andũ ĩyo mĩtugo ti ya Mũgĩkũyũ, kana tiguo? Na nĩkĩo ndaria hau na Gĩkũyũ nĩgetha Osoro ndakaigue. Na karibu sana Mheshimiwa Osoro, karibu my sister.
Vile Gathoni Wamuchomba ameweza kusaliti upinzani, manake zile habari ambazo tumeweza kuzipokea ama zile habari ambazo zinazidi kuenea kwenye mitandao ni kwamba Gathoni Wamuchomba ameweza kusaliti upinzani, na jana alipohudhuria mazishi ya babake mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, iliweza kusemekana ya kwamba Kimani Ichung'wah ni rafiki wa karibu sana wa Gathoni Wamuchomba, na Gathoni Wamuchomba ndiye mtu ambaye anatumika kutoa siri za upinzani na kupeleka pale kwenye viongozi wa serikali. Ijapo kwamba Gathoni aliweza kujitetea kwenye ukurasa wake wa Facebook na akaweza kusema ya kwamba yeye ni rafiki wa madada wa Kimani Ichung'wah, yeye ni rafiki wa madada za kina Kimani Ichung'wah, na pia akaweza kusema kwamba mama ya Kimani Ichung'wah pia ni rafiki wake wa karibu, ndio maana aliweza kuhudhuria yale mazishi, na alipokuwa pale kwenye mazishi alikuwa amekaa karibu na mama ya Kimani Ichung'wah. Amejitetea sana, lakini unajua kwa siasa wakati when you are being accused in politics and you start defending yourself so hard, hiyo inaonyesha wazi kwamba you are guilty as charged. Na ningependa pia nikurudisha nyuma kidogo. Ni kwa nini William Ruto aliweza kumshinda Raila Odinga licha ya kwamba Raila Odinga alikuwa kwenye karibu na serikali ya Uhuru Kenyatta na alikuwa na system na deep state? Ni kwa sababu William Ruto alikuwa na marafiki ambao walikuwa ndani ya campaign team ya Raila Odinga, mmoja wao akiwa ni Monica Juma pamoja na nafikiri Noordin Haji yule ambaye wakati huo alikuwa DPP, ambao walikuwa wanategemewa sana na Uhuru Kenyatta, lakini hao ndio watu ambao walikuwa wanatoa siri za mipango ya Raila Odinga na kuweza kupelekea William Ruto. Na nataka nikuambie kwamba in politics we have only two constants: interest and betrayal. Kama labda ukijaribu kuangalia wanasiasa wakiwa pamoja ni kwa sababu interest zao zina converge, their interests are converging. Lakini ikifika mahali ambapo mtu ana feel like interest yangu na interest ya huyu mwanasiasa mwenzangu haziconverge, basi unapata mambo ya betrayal inaanza pale. Haya sio mambo mageni sana. Haya sio mambo mageni sana kwa siasa hapa nchini Kenya. Ndiyo maana unapata mtu akiwa kwa upinzani, mfano sasa hivi tunapozungumza
Na watazamaji, Gathoni Wamuchomba sasa hivi anajutia sana ni kwa nini alihudhuria yale mazishi ya babake Kimani Ichung'wah. Kwa sababu yeye kuhudhuria yale mazishi alionekana kana kwamba ana support serikali ya William Samoei Ruto, anakubaliana na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Na kuna kitu ambacho Kimani Ichung'wah alikizungumza, akasema ya kwamba huyu Gathoni Wamuchomba amekuwa rafiki yake wa karibu sana. Kando na hivyo, kuna mambo mengi ambayo wamekuwa wakishare, wamekuwa wakiongea mambo mengi ya maana. So unaona huo ujumbe wa Kimani Ichung'wah umeleta maswali mengi sana kwa wananchi kutoka kule Mlima Kenya. Inamaanisha kwamba huyu Gathoni Wamuchomba amekuwa akipeleka mambo ya upinzani kule kwenye upande wa William Samoei Ruto. Hayo ndio maswali ambayo wananchi wamekuwa wakijiuliza, na kuna uwezekano mkubwa huyu Gathoni Wamuchomba huenda hatoendelea kuaminiwa tena na wananchi, na hata kuchaguliwa tena huenda ikakuwa ni shida, kwa sababu ameanza kuonekana ya kwamba yeye amekuwa akimfanyia William Samoei Ruto kazi ili hali amejificha pale kwenye upande wa upinzani. Yeye ni project ya Ruto, yeye ni Ruto's mole. Na ndio una sasa hivi huyu Gathoni Wamuchomba ameanza kujitokeza mpaka kwenye mitandao ya kijamii, anaandika ujumbe kule kuhusiana na vile ambavyo yeye hana uhusiano wowote na Kimani Ichung'wah, isipokuwa wale madada zake Kimani Ichung'wah ndio walimshinikiza yeye aende akahudhurie yale mazishi ya babake Kimani Ichung'wah. Lakini hiyo yote haitoshi, as long as alionekana kwenye mazishi ya Kimani Ichung'wah, hakuna vile ambavyo anaweza kuwaaminisha wananchi kwamba hafanyi kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Changamoto zinazidi kumkumba huyu Gathoni Wamuchomba, watazamaji wangu, haijalishi amewafanyia wananchi mambo mangapi, as long as sasa ameanza kujitokeza hadharani na kutaka kurudi kwenye upande wa UDA ama upande wa William Samoei Ruto.
Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana vile ambavyo huyu mbunge wa Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba ameanza kukumbana na changamoto, ameanza kupingwa na wananchi, ameanza tena kukataliwa na wananchi kwa sababu ya yeye kuonekana kwenye mazishi ya Kimani Ichung'wah. Je, kwa maoni yako mtazamaji, unaona ni kweli huyu Gathoni Wamuchomba amekuwa msaliti, amekuwa akimfanyia William Samoei Ruto kazi, amekuwa Ruto's mole, amekuwa Ruto's project, ama alienda tu pale kwenye mazishi ya babake Kimani Ichung'wah kwa ajili ya kumpatia heshima za mwisho babake Kimani Ichung'wah, ama kulikuwa na ajenda fiche yeye kuenda kule kwenye mazishi ya babake Kimani Ichung'wah? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.